Leo tuko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 7. Leo siku ya Jumapili tarehe 13 Oktoba 2019. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 ni maeneo yale ambayo kwenye Biblia huwa sasa hivi hayasomwi, yamewekwa kwenye kivuli gizani kwa sababu yanagusa mambo yanayosumbua walimwengu wengi. Mlango wa 7 unagusa masuala yanayohusu mahusiano kati ya mume na mke, mambo ya ndoa, mambo ya taraka, mambo ya kutengana, mambo kama hayo ambayo tuseme ni sehemu ambayo dunia imejikwaa kweli kweli. Lakini zaidi sana Wakristo wamejikwaa kweli kweli. Sasa kile kitendo cha makanisa kuamua kuweka giza na kuamua tu kila mtu aende anavyotaka, matokeo yake amefanya kanisa kama kanisa lichafuke kuliko dunia au lichafuke kwa kiwango sawa. Tafiti zinaonyesha kwamba sio tafiti namba tu za kawaida, mahesabu ya kawaida yanaonyesha kwamba, na hata kwa macho tu ya kawaida, kwamba hali ya kutetereka kwa ndoa ni kubwa ndani ya makanisa au inalingana kati ya makanisa na watu wa duniani. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko katika kuto kulisikia neno la Mungu. Ndiyo chanzo cha matatizo yote haya. Kwa hiyo ni jukumu la letu kama sisi, ni jukumu la kanisa kusema maneno yote ya Mungu hata kama kwa wengine hayawapendezi. Ukisoma kama tulivyoona mlango wa tulivyosomewa mlango wa 7 na mistari mingi, una mistari 30 na mistari 40. Na kwa hiyo tutajitahidi labda tuipitie yote, lakini kazi yake ni ndefu kidogo. Mlango wa 7 unapoanzia unaanzia ilipoishia milango iliyotangulia wa 5 na wa 6. Mlango wa 5 na wa 6 ilikuwa inahangaika sana, inapambana sana na ukosefu wa uaminifu kwa habari ya uzinzi na uasherati ndani ya kanisa. Mlango wa 5 mtakumbuka kulikuwa kuna mfano wa kijana mmoja aliyekuwa anafanya uzinzi na uasherati na mke wa baba yake. Yaani labda ni mama wa kufikia kitu kama hicho. Paulo anaandika akiwa amekasirika kweli, hivyo vitu havisemi kwenye makanisa. Na akasema huyo mtu mtoe aende kwa shetani, shetani amtese. Kama ameokoka roho yake itapona siku ya mwisho, alisema katika Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 5:13. Anasema yeye roho yake itaokoka lakini mwili wake utapigika kwa shetani. Sema mtenge. Anasema ni usipotenga watu wa namna hiyo, chachu inaendelea katika kanisa, hizo tabia zinaenea kutoka kwa watu wazima inaenea kwa watoto, linakuwa ni kanisa la wazinzi na washerati. Ilikuwa ni maneno makali kweli kweli. Mlango wa 6 akawa anaongelea sehemu, aliongelea vitu viwili vikubwa. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni namna ya kuhukumu katika kanisa, hukumu za, naomba watu watulie na watoto wakae vizuri. Ilikuwa ni hukumu ya kesi za kanisa, unasikia watu wamepelekana mahakamani, wamepelekana polisi. Anasema si bora muwe tayari hata kudhulumiwa kuliko kulitukana jina la Mungu. Mlango wa 5 mwanzoni, sita wa 6 mwanzoni. Mlango wa 6 sehemu ya pili aligusia usafi na utakatifu, akatofautisha dhambi ya uasherati. Hasa uasherati kama uasherati, sio uzinzi. Akautofautisha na dhambi nyingine zote. Akasema hii dhambi inafanyika ndani ya mwili, juu ya mwili wenyewe. Anasema unaweza kumuibia mtu kitu, tatizo linabaki kwenye huko aliko. Lakini unapotumia mwili wako kwa uasherati, anasema hicho kitu kinabaki ndani ya ule mwili. Na anasema hawa watu wawili wanakuwa wamefungwa pamoja. Kwa hiyo akatumia lugha kali katika mlango wa 6. Kwa mtu ambaye labda alikuwa amesahau, kumbuka kwamba mahubiri huwa tunayarekodi, tunakuwa na video, tunakuwa na sauti pia, kwa hiyo unaweza kuyapitia. Ni mahubiri muhimu tujifunze kuendelea kuisikia sauti ya Mungu. Sasa wakati anamaliza mlango wa 6 anaanza na mstari mlango wa 7 sasa, akiwa anaendeleza pale alipoishia. Anasema hivi, mstari wa kwanza anasema Anasema kwa habari ya mambo yale mlio niandikia. By the way hapa ameandika mlioandika, lakini ukisoma kwenye King James kuna vitu walimwandikia walitaka kama ufafanuzi. Anawafafanulia anawaambia hivi, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Hem, tuchukue muda mfupi kidogo kujaribu kutafakari haya maneno. Leo hii asimguse. Leo hii ni tabia iliyozoeleka sana ya, na hapa alikuwa anaongelea kwa habari ya watu vijana. Mtu asiye mke wa mtu, asiye ndugu yake, asiye vote vile. Anasema hakuna haja ya watu hao kukaa wameshikana, wamegusana. Kuwe na mipaka. Anasema ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Leo hii ukipita utakuta vijana wa kike, wa kiume wanaenda wana yani kama vile wako kwenye mieleka. Huyu anamshika, huyu anamdondosha, huyu anafanya hivi barabarani, kwenye magari, makanisani, wakati mwingine katika wameenda kuimba nyimbo, wanaenda kurekodi, kufanya vitu gani. Mungu anasema msishikane, ndicho kilichoandikwa. Ndicho kilichoandikwa. Na kuna sababu kwa nini wasigusane. Na sababu anaitoa katika mstari unaofuata. Anasema lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa hiyo anasema mtu asiwe na sababu ya kuwa na mke na kugusana na mke na mume. Lakini kwa sababu inaonekana ikikaa hivyo hawa watu wanaweza kuanguka katika zinaa, basi huyu ambaye anataka kumgusa mume au mke aende akatafute mke wake mwenyewe na aende akatafute mume wake mwenyewe. Kama ni kugusana wagusane katika, anasema kwa hapo itakuwa ni sahihi. Lakini utakuta leo makanisani unakuta vijana na wanaume na wanawake mpaka wachungaji yuko na kila mwanamke ndani ya makanisa. Wakati mwingine inaitwa si ni urafiki. Watu wanakutana si unakuta wana hagiana si wanabusiana katikati barabarani. Kimsingi hata mtu na mke wake sio jukumu lao. Haya ni masuala ya chumbani. Lakini unakuta watu okay, kuna maeneo mengine ambapo ni kama mila na desturi. Na zile mila sio kwamba kila mila ni nzuri. Kuna mila zilizo nyingi ambazo tunatakiwa tukishamjua Yesu Kristo tuziache. Kuna watu wengine ambao wanasalimiana kwa kunani, wanahitaji wanakumbatiana sana tu. Sio vitu vizuri sana navyo kulingana na neno la Mungu. Mtu anakuambia ni mila yetu. Kwani mila zote ni sahihi? Kwa mfano kuna mila za kukeketa. Hiyo ni mila yetu. Hapana. Sio mila zote. Kama mila imepingana na neno la Mungu, ile mila inatakiwa iachwe. Lakini sasa hivi wala sio mila, ni aina tu ya kuhararisha uchafu. Inaitwa nimekumisi, si rafiki yangu, si nini. Lakini kwa kweli kwa mtu anayelisikia neno la Mungu, neno la Mungu linasema msigusane bila sababu. Hana maana kwamba sasa msipeane mkono mkasalimiana, hapana. Anamaanisha kwa sababu anasema ni tendo linalohusu zinaa. Ni yale mambo ambayo yana uwezo wa kuamsha matendo ya zinaa. Ule ugusanaji. Kwa hiyo nakuomba wewe unayesikiliza. Wewe kijana, wewe mtu mzima, kijana, mwanaume, mwanamke, hakuna sababu ya na actually imezuiliwa na Mungu. Twende katika Wakorintho wa kwanza, amini wa Warumi, tulikuwa Wakorintho wa kwanza, twende kushoto kile kitabu tulichokimaliza. Warumi mlango ule wa 13 mstari wa mwisho ni mstari wa 14, anasema hivi. Anasema but put ye on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to fulfill the lust thereof. Na nimesoma kwenye Biblia ya Kiswahili nikakuta kama haueleweki. Lakini anachosema, anasema msiupe nafasi mwili ili kusudi, Warumi mlango wa 13 mstari wa mwisho wa 14. Anasema msiupe nafasi mwili kuutimizia tamaa za mwili, manake Jinsi ya kushikana, jinsi sasa vitu vingine kushikana tu ni mfano, lakini kuna kuvaa vile vile, uvaaji, uongeaji. Sasa hivi hata uimbaji, mtu anaenda mbele, anaenda kuimba wimbo unaitwa ni wa kanisa, sio ni gospel, lakini sauti inayotoka ni sauti ya duniani, ni sauti kama ya waimbaji wote. Hebu angalia zile nyimbo za duniani, asilimia karibu 90 ni mambo ya uzinzi na uasherati. Nyimbo zile na sauti inayotoka pale inafanana na hayo. Na nyimbo sasa za makanisani zile zinazoitwa gospel, zinazo nini, zote zinafanana na hizo. Tofauti tu pale utasikia maneno mawili na sio doctrine, sio mafundisho, sio neno la Mungu, hapana. Ni maneno tu yanayohusu mambo ya Mungu, lakini hukuti Mungu anaimba. Kwa hiyo hayo mambo yote Mungu anasema ni makosa. Hem, tuende mstari wa 3 wa Wakorintho wa kwanza 7. Anasema sasa ni vizuri mume awe na mke wake na mke awe na mume wake, na lengo kubwa ni kuzuia uzinzi wa sherati, zinaa. Lengo. Kwa hiyo mtu anaweza kusema lengo kubwa la kuoa na kuolewa nini? Kimsingi ndo lengo la kwanza. Ndio lengo la kwanza. Sasa kuna mambo mengi tutayagusa na sijui kama mtu tuturuhusu kiasi gani. Kwa hiyo mtu mwingine unakuta anakwambia labda niko shule, siko tayari kuoa au kuolewa kwa sababu niko shule sijanani, lakini anafanya uzinzi. Anafanya uasherati. Uzinzi kwa nini? Unaweza kukuta ana mahusiano na mtu aliyeoa aliyeolewa. Huo ni uzinzi. Au anafanya uasherati, anakuambia bado nipo nipo. Mungu anasema kipi kikubwa? Kipi muhimu? Ni mara mia kama umefikisha umri, kama una uwezo wa kujizuia, usifanye uzinzi, usifanye uasherati. Mungu hajaweka mwisho wa umri wa kuoa na kuolewa. Umri alioweka ni pale ambapo unaona kwamba kukaa kama hivyo ulivyo, huna mke, huna mme, huna uwezo wa kuishi maisha masafi mbele ya Mungu. Kwa hiyo hata kama uko shule unasoma form 1, uko form 2, uko form 3, ukiona inakusababishia kufanya uzinifu, acha shule, oa na kuolewa. Ndicho neno la Mungu linasema. Na anaweza kusema kwamba tunahubiri tofauti. Ndiyo maana yake. Yaani huna sababu kwa sana inaonekana Mungu anasema dawa ya uzinzi na uasherati ni kuoa na kuolewa. Na tutakuja kuona kwamba hii dawa haifanyi kazi tena. Unajua kuna madawa yanatoka yanatibu labda ugonjwa fulani, baadaye ule ugonjwa unakuwa sugu dhidi ya ile dawa. Sasa hivi na hicho kinachoitwa ndoa kimekuwa sasa sio dawa. Tutaona kwa sababu gani. Twende mstari wa 3. Anasema hivi: Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mume. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Anaendelea mstari wa 5 anasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda ili mpate faraga kwa kusali, mkijiana tena shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Hapa nimefululiza mistari mingi kwa sababu tuna mistari 40, ningeweza kusoma moja moja, lakini hoja ni moja ya msingi na labda tuifafanue. Tumetoka kuona kwamba lengo la watu la kuoa na kuolewa ni kushinda uzinzi na uasherati kwa wale walioshindwa kujizuia. Leo hii utasikia mtu anaoa na kuolewa anakuambia mimi nataka tukishaoana niende nikafanye kazi Kigoma, au nasafiri naenda South Africa, naenda kufanya kitu fulani, naenda kusoma. Hii ndoa iliyofungwa haitatumika kama dawa ya uzinzi na uasherati kwa mfumo huo. Lengo la ndoa ni watu wawili wakae pamoja. Kigezo unakuta sababu ni dunia inaenda inatengeneza sababu nyingine zote. Ya mwisho tu ni ile iliyo ya Mungu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba itatafuta sababu ya masomo, itatafuta sababu ya kazi, itatafuta sababu sijui ya kitu kingine chochote kile, hasa hivyo viwili, ili kusudi hawa wawili wasikae pamoja. Kwa hiyo uzinzi na uasherati uliokuwa umelengwa kupiganiwa hautapiganiwa kwa sababu hawa tena ni mume na mke tu kwa sauti, kwa maandishi, lakini sio kwa matendo. Hilo ni la kwanza. La pili, Mungu anasema Hawa wawili wakisha oana, labda nichukue pia muda kuongelea hili swala kwa karibu. Wakisha oana, huyu mume mwili wake unakuwa ameuondoa kuwa mali yake, umekuwa mali ya yule mwingine. Na huyu mke mwili wake unatoka kuwa mali yake unakuwa mali ya huyu. Yaani mnabadilishana. Leo hii kuna kitu kinasemwa kiko mpaka makanisani kwamba na sheria inakuja. Eti unasikia eti mme kambaka mke ndani ya ndoa. Na viko makanisani. Mtu anasema sasa mbona kama haya mambo labda sio ya kawaida. Ndiyo sio ya kawaida kwanza. Pili ni ya kawaida kwa sababu yameandikwa na Mungu. Na hivi vitu havisubiri watu wazeeke vilete tatizo. Vinaleta tatizo wakati wa utotoni na ujanani. Wakati wa kumjua ni nani atakaye kuoa, ni nani utakayeolewa naye. Hivi vitu vinatakiwa vijengeke ndani ya yani visemwe na makanisa mara nyingi sana. Kama vile dunia, mwanamuziki wa dunia akitaka kwenda kutunga wimbo, atatunga wimbo unaohusu mambo haya. Katika muktadha wa dhambi, katika muktadha wa uzinzi na uasherati, ataita mapenzi. Lakini kwa Mungu unakuwa ni uzinzi na uasherati. Vivyo hivyo na kanisa. Na angalia sura hii. Hebu niambie hii sura yote inaongelea kitu kimoja. Tumesoma mistari 40. Hebu niambie ni kitabu gani, ni injili ipi ambayo inaongelea sura nzima mistari 40 inaongelea sadaka? Hutapata hata mstari mmoja. Lakini utakuta hili eneo halihubiriwi maisha, sadaka inahubiriwa kila siku. Niambie ni kitabu kipi kwenye Agano Jipya, twende Agano la Kanisa, hata maagano ya Kale. Utakuta sura nzima inaongelea miujiza. Mara nyingi utakuta Mungu anawaambia watu, anasema hiki kizazi kinatafuta miujiza na ishara. Anasema mimi nitawapa ishara ya Yona. Ya mapigo, ya mtu kuuawa, ya mtu kuteswa, ya mtu kusamehewa baada ya siku tatu akiwa ndani ya tumbo la nyangumi ya Yona. Sema ni kizazi cha zinaa kinatafuta ishara. Lakini kwenye habari hizi Mungu anazibeba maandiko, na tumeona hata mlango wa 6 na mlango wa 5 na tunaona katika Wakorintho mlango wa 7, amini Warumi mlango wa 7, habari hizo hizo kwa sababu ni mambo muhimu. Leo hii na labda tuseme habari hii moja kwamba kwa mfumo wa mahusiano kati ya wanawake na wanaume kwenye vinavyoitwa ndoa, hizo zinazoitwa ndoa uliopo sasa, hakuna jinsi ambavyo ndoa zitabaki kuwa salama hata siku moja. Na kwa jinsi hiyo kama hazitakuwa salama, basi na familia haziwezi kuwa salama, na familia zisipokuwa salama, pamoja na hayo hakuna jinsi ambavyo dhambi za uzinzi na uasherati zinaweza zikawa chache zikapungua ndani ya kanisa. Tusiposimama katika maandiko ya Mungu. Leo hii utakuta hata hao wachungaji, hata hao makanisa, utasikia kesi zinaendelea, mume wangu amenibaka kwenye ndoa, na inaenda inakuwa kesi. Mungu anasema huyu hana haki juu ya mwili wake. Na dunia, ngoja tuongee haya mambo kwa undani zaidi. Dunia imetengeneza taswira ambayo haipo. Kana kwamba kwenye mahusiano labda mwenye shida ya mahusiano, naomba niongee waziwazi kwa sababu iko kwenye Biblia, kana kwamba mwenye shida ni mwanaume. Hapana, Biblia iko wazi. Hem, tuone katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Mwanzo 3. Siku Mungu anaumba mke na mume, aliwapa baadhi ya sheria za mwanzo mwanzo pale. Mojawapo ilikuwa ni mahusiano yao. Mstari wa 3, amini mlango wa 3 Mwanzo mstari wa 16, Biblia inasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako, ninasoma Mwanzo 3:16, na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye atakutawala. Tamaa ya mwanamke iko kwa mwanaume. Dunia inakwambia hapana. Sasa ni tamaa ambayo Mungu ameunda mwenyewe, ameiweka kwa makusudi yake. Ni kama aliweka ule uchungu wa kuzaa mtoto. Unaweza kusema kwa nini aliweka uchungu wa kuzaa mtoto, mimi sijui.
Lakini inaonekana ilikuwa ni sehemu ya adhabu, lakini pia inawezekana ilikuwa na makusudi yake mengine. Sasa hapo akasema pia tamaa ya mwanamke itakuwa juu ya mume wake na mume atamtawala. Sasa upande wa pili sina haja kwa sababu inajulikana wanaume wanawatamani wanawake sana. Uhitaji kulihubiri hilo. Tunalihubiri hili kwa sababu dunia imeligeuza na wakati mwingine inatumika kama njia ya kuchochea uzinzi na uasherati, kwa sababu huku kwenye ndoa kukisha haribika, huyu akashika mwili wake dhidi ya mwingine au akashika mwili wake dhidi ya mwingine, na hasa mwanamke dhidi ya mwanaume, basi shetani anakuwa anashangilia kwa sababu uzinzi uliokuwa umelengwa kupigwa kwa jinsi ya ndoa nzuri utakuwa unashamiri. Ni sehemu ngumu, lakini dunia ilichokifanya na ambayo ndio inatoa agenda ya mahubiri kwa dunia, kwa makanisa. Dunia inaenda inachagua bwana tunataka sasa hivi inawaambia tunataka mtuhubirie habari za Roho Mtakatifu tu peke yake. Habari za Mungu Baba msiguse. Sheria zake msiguse. Wokovu wala msiguse. Sema miujiza Roho Mtakatifu. Ndio. Sasa kwa upande wa pili ni sehemu kama hii. Mungu anasema huyu hakuna mwenye mwili juu ya mwingine. Amini haki juu ya mwili wake dhidi ya mwingine. Kwa hiyo na sasa hivi sasa inaenda inafika hata mambo ya ushoga ndani ya ndoa. Kwa sababu ukisha vuruga la kwanza, shetani atakusaidia kuvuruga na la pili. Vitu ambavyo havipo. Havipo. Kwa hiyo kwa hapo tunaweza labda tutaligusa sehemu nyingine, ngoja niishie tu. Huko mbele tutalikuta tena kwenye mistari ya leo. Twende mstari unaofuata. Mstari wa 6 kwenye Biblia ya Kiswahili ameuandika kana kwamba kwenye Biblia yangu angalau kana kwamba mstari wa 6 ni mwendelezo wa mambo aliyokuwa ameandika mstari wa 7, hapana, wa 5 na wa 4, hapana. Mstari wa 6 anaanza sasa kutoka kwenye uhusiano wa lazima wa kimaumbile wa mume na mke, anaanza sasa kwenda kwenye mambo mengine. Mstari wa 7 anasema hivi, mstari wa 6 anasema, lakini nasema hayo kwa kutoa idhini. Anasema hii kitu ni kama ushauri. Lakini mwisho ukumbuke anasema shauri zangu zote ninazozitoa ni za Mungu kwa sababu nina roho wa Mungu. Kwa hiyo unaona anasema mimi naongea kama ushauri lakini ni sheria ya Mungu. Na ukumbuke kwamba haya maneno mingi Paulo hayapati popote pale, anatoa kwa roho wa Mungu. Paulo anasema katika Wakorintho wa pili baadaye atakuja kueleza, anasema mimi nilitwalia nikafika katika mbingu za tatu nikaonyeshwa mambo ambayo mwanadamu haruhusiwi kuyaona. Hicho kitu hakikumpata hata Petro. Kwa hiyo yamkini hata hizi shauri anazotoa ndo alizokuwa amepewa, na anasema ilikuwa ni miaka 14 iliyopita. Kwa hiyo inawezekana wakati anaanza kuhubiri hapa na watu wengine wanaamini wakati kwenye Matendo ya Mitume kwenye 15 kuna wakati alipigwa, nafikiri kwa Derbe au Listra. Akapigwa watu wakafikiri kwamba amekufa. Kumbe akawa hakufa, akainuka tu. Akaanza kutembea akaendelea na shughuli zake. Sasa watu wanadhani kwamba kipindi hicho ndo alikuwa ametwaliwa kwenda kuonyeshwa vitu ambavyo anasema hakuruhusiwa mpaka leo hajawahi kuvisema. Inawezekana anatoa mahubiri lakini aliambiwa kitu ambacho hakusema. Hatujui alionana na neno gani pale juu alipokuwa mbinguni. Alikuwa kwenye mbingu ya juu ya tatu. Sasa mstari wa 6 ndo anasema hivi, lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Mstari wa 8. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Anarudia maneno yale yale. Lengo la kuoa na kuolewa ni kushinda kuwaka tamaa. Mtu yeyote aliyefikisha umri wa utu uzima. Mwingine anakuambia nasubiri nipate nyumba. Nasubiri hiyo nyumba unapewa na Mungu. Nasubiri nimalize elimu sijui degree yangu. Sawa, lakini Sehemu pekee ambayo unaweza kuruhusiwa kusubiri ni hapa anapokuambia kwamba kama huwaki tamaa, kama hufanyi uzinzi, hutembei na huyu na yule na yule. Kwa hiyo Mungu anatutaka, na hasa kwa habari hii anaongelea habari, anasema wasiooa na wajane, mtu ambaye mume wake amekufa, na of course na wagane ambaye mke wake amekufa, mwanaume. Anasema ningekushaurini kama ikiwezekana msihangaike, msikimbie sana kwenye kuoa na kuolewa. Ila kigezo ni kimoja, kwamba kama unajikuta unaishi kwenye tamaa na tamaa ikakuletea, anasema tamaa ikishachukua mimba inazaa dhambi, ikakuletea dhambi, ukajikuta unaishi katika uzinzi na uasherati, anasema acha yote ulikuwa unafanya, nenda kaoe kaolewe. Ndio maana kama ulikuwa na kazi imekuzuia kuoa na kuolewa, iache kuliko hiyo kazi ikuruhusu kuendelea kufanya dhambi inayomuudhi Mungu. Na anasema hivi, watu wana karama tofauti. Kuna watu wengine ana uwezo wa kukaa kwenye karama hii akampendeza Mungu bila kuwa ameoa au kuolewa. Anasema hiyo ni vizuri zaidi. Na hayo maandiko utakuja kuona mbele kwenye mwishoni mwa sura ya leo anapoongelea mistari ya mwishoni mwishoni kule mbele. Tutaiona na tutairudia, ngoja nisiruke kwenda huko moja kwa moja. Turudi huko nyuma. Kwa hiyo sura ni sura inayotufundisha habari za kuishi katika mahusiano. Na chanzo kikubwa cha hali ya sasa ya viwango vya uzinzi na uasherati kuwa vya juu ni hii hali ya watu kutokukaa katika maelekezo ya Mungu, hata kama ameoa na kuolewa. Na makanisa yakaamua yakakaa kimya, watu wanakuja mbele wanatumia saa nzima wako wanamtukuza Mungu na vitambaa. Lo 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 lo. Bwana Mungu sijui nini na nini, lakini wamechafuka kuliko dunia. Ukimuuliza alikuwa wapi wiki iliyopita yote, hastahili kusimama hata katika kanisa la Mungu. Kwa sababu Mungu alisema msichangamane na wazinzi na washerati. Tumetoka kusoma kwenye mlango wa ngapi? Wa 5 na wa 6. Anasema wasikae kanisani. Sasa kwa ufupi ni kwamba Mungu anachotaka nini? Mungu ametengeneza mtu mume na mtu mke kwa makusudi waweze kukamilishana kwa sababu kwa namna zote. Hebu jiulize, kungekuwa na dunia ya wanawake peke yake bila wanaume, ingekuwa nzuri sana. Lakini ndicho dunia inachojiandaa kufanya. Yaani dunia iko inatengeneza picha kwamba, na muwe makini mlijue hilo, kwamba kimsingi mwanaume sio mtu muhimu duniani. Na kuna upande wa pili, kwa mfano unaenda katika mataifa ya Kiarabu, mwanamke anafanywa kama kiumbe tu, sio binadamu. Hawezi akawa na haki yoyote ya msingi. Mtoto anamzidi haki. Mwanamke hawezi akaenda dukani kwenye nchi ya Kiarabu, kwenye duka lolote lile, bila kusindikizwa na mwanaume. Nchi ya Kiarabu wanashika dini. Hiyo sio sawa. Mungu ameumba hawa wawili ili kusudi wakamilishane, wafurahishane, watosherezane. Na kila mtu Mungu kampa nafasi yake. Ninaweza katoa mfano tu wa kawaida, mdogo tu. Ni kama unavyojenga nyumba, kuna sehemu unaweka mlango wa nje, sehemu watu wanapoingilia. Mlango unakuwa uko nje. Unaweza kusema sasa mfano gani? Mfano na utuliza akili utauelewa. Mlango, kuna milango mingine iko nje, mingine iko ndani. Mingine yafunga vyumba, haioni, haigusani hata na mvua ya nje. Kuna milango iko nje ina mvua, inapigwa na mvua, inapigwa na upepo. Ninachotaka kusema ni nini? Mungu alikuwa anajua kwamba kuna kuwa na milango mingine ambayo itakuwa na natoa mfano. Au basi mjenzi anajua kuna milango mingine ambayo itakuwa ni iko nje inapigwa, lakini majukumu yake ni muhimu vile vile. Kuna mingine imo ndani. Kwa maana yake ni nini? Mungu alipoweka maisha ya mme na mke, kuna vitu vigumu alimpa mwanaume kwamba wewe kazi yako ni ngumu. Kwa mfano ulinzi, kulinda nyumba.
Hata kukitokea mtu tu labda anakuja kama analeta kisirani ndani ya nyumba, mtu wa kwanza anayetakiwa kutoka mbele ni mwanaume. Lakini sasa hivi kwa sababu ni kimwanaume chenye kiko, yani tayari akili zake zote ni za kike. Tulikuwa ni somo la Jumapili iliyopita. Kinakuwa hakina lolote, lazima atangulie mwanamke amkinge. Sasa Mungu akawaomba hawa wawili kwamba kuna upande mbaya, kuna upande mzuri. Tuje mfano wa mambo ya jikoni. Yeye mchukue mwanaume mweke jikoni ndio umwambie kwamba wiki hii utakuwa ndo unatuoshea na vyombo, unatuchomea na kama ni mkaa, ni gesi, ni nini. Lile jiko litavurugika vichafu sana. Vikombe vitaingiliwa na sisimizi na kila kitu. Sawa. Sasa Mungu akaomba hawa watu wawili akasema mtaunganishwa hivi. Wewe utafaidi hivi na huyu atafaidi hivi. Lakini linapokuja swala la mahusiano ya kimwili, Mungu akasema watashirikiana sawa sawa 50 kwa 50. Dunia ikasema hapana. Ambaye anafaidi ni mwanaume. Hapana, ni wote ni asilimia 50 kwa 50. Ngoja niguse baadhi ya mistari. Nimeshaugusa wa kwanza. Ulikuwa kwenye Mwanzo 3:16. Twende katika kitabu cha, kuna kitabu kinachofundisha namna ya mahusiano, watu mwanaume aishi vipi na mke wake na mke wake aishi vipi na mume wake katika habari zao za mahusiano ya kimwili. Kitabu hicho kinaitwa Wimbo Ulio Bora. Watu wengine wanasema hii kitabu kimewekwa kama kimakosa. Hapana, Mungu pale anaonyesha kwamba mtaishi kiroho, mtaongea habari za kuomba, lakini kuna sehemu za mwilini pia. Maisha ya mwilini yanakuwa vipi? Kabla ya Isaya pale kuna hicho kitabu. Hem tusome kitabu cha Wimbo Ulio Bora ambayo ukimaliza Mhubiri utaingia Wimbo Ulio Bora. Kwa mfano mstari wa tusome Wimbo Ulio Bora mlango, nitasoma mistari karibu sura zote mstari mmoja mmoja. Mstari wa labda wa 6 mlango ule wa kwanza anasema hivi. Mimi nitausoma Kiswahili hutaelewa. Ameharibu. Nitasoma kwenye King James. Anasema hivi na nitatafsiri, anasema look not upon me because I am black, because the sun has looked upon me. My mother's children were angry with me. They made me the keeper of the vineyard, but mine own vineyard have I kept. Anasema usiniangalie kwa sababu mimi ni mweusi mweusi. Anasema ni kwa sababu tu jua limenipiga, lakini ukisoma muktadha wa sura nzima ni binti anaonyesha uzuri wake katika weusi wake. Leo hii ili kusudi binti aitwe mzuri ni mpaka aende akanunue mafuta, akagusa kwanza sio mafuta, ni sabuni na vitu vingine vya ajabu ajabu na krimu, atoe rangi yake. Ukisoma huu wimbo huu wa sura yote ya kwanza anaongelea uzuri wa mwanamke mwenye rangi nyeusi. Na sio kuwa na utafuta, sikuwa na utafuta mstari moja kwa moja, lakini kuna okay, twende mlango wa pili. Twende mlango wa pili. Anasema hivi. Mstari wa mlango wa pili mstari wa 5 anasema hivi. Unaweza kusema hii mistari ina maana gani? Hii mistari inaonyesha kwamba hata hayo mahubiri na mafundisho ya dunia kwamba kimsingi mwanamke hamuhitaji mwanaume, hahitaji ile furaha ya mahusiano na mume wake na mwenzake, kwamba kana kwamba ni ziada tu au yeye ni chombo cha kutumika. Hapana, yeye pia anahitaji, na Mungu amesema ndani yake ameweka ule uhitaji ndani ya mwili wake. Hem tusome mstari ule wa 5, anasema hivi. Mlango wa pili, wimbo ule Bwana anasema stay me with flagons, comfort me with the apples, for I am sick of love. Anasema hivi. Anasema nifurahishe kwa matunda. Anasema kwa sababu ninaumwa, kwa sababu kimsingi unaweza kutumia neno la dunia kwa sababu ya penzi. Yaani huyu mtu yuko katika hali ya kupungukiwa.
Na ukisoma mwanzo alikuwa ni wimbo wa sijui ni mke wa ngapi, labda mke wa kwanza Solomon kabla hajaharibika. Ni wimbo wa Solomon kwa mke wake. Kwa hiyo unaona kwamba huyu ambaye anaumwa ugonjwa wa mapenzi sio mwanaume, ni mwanamke. Kwa sababu ukisoma mstari wa nyuma anasema hivi, he brought me to the banqueting house and his banner over me was love. Unaona kwamba yani anayeongea ni mwanamke akisema habari za kuliwazwa na kufurahishwa alikuwa kutakiwa kupata kutoka kwa mume. Unasema sasa mbona sura ya leo kama ikoje? Sisi tunasoma sura kwa sura. Tukikuta somo linalohusu mambo yoyote tunayahubiri kama ilivyo na tunayalinganisha na neno la Mungu popote pale. Neno la Mungu, kila neno la Mungu, na haya mambo haya yasipohubiriwa ndipo unaikuta dunia iliyokengeuka. Na ukengeufu mkubwa wa kwanza wa dunia ni katika mambo ya tamaa za mwili. Basi unaweza kusema sasa ujumbe wa sehemu hii nini? Ujumbe wa sehemu hii ni nini? Mwanamke anahitaji utosherevu kama alivyo mwanaume, na mwanaume anahitaji utosherevu kama anavyohitaji mwanaume na mwanamke vile vile, na inapatikana katika ndoa halali. Anasema aoe na aolewe. Na twende kwa mfano mlango wa 5. Tusome mstari kwa mfano wa 4, anasema hivi. Nachagua mistari michache. Hiki kitabu tutakuja kuhubiri huko mbele ya safari. Anasema my beloved put in his hand by the hole of the door and my bowels were moved for him. Anasema mpenzi wangu, akisema kwa sababu anasema his kwa maana yake ni mwanaume. Huyu ni mwanamke anaongea. Kwa hiyo si kosa kwa mwanamke, kwa binti kuwa na hali ya kutamani kuoa na kuolewa by the way in this case. Kwa sababu ni sehemu ya maumbile ya mwili wake. Lakini sio kwa ajili, anasema mwili si kwa uzinzi na mwili si kwa uasherati. Na anasema mstari ule wa nilikuwa nasoma mstari wa ngapi? Wa 4. My beloved, mpenzi wangu, put his hand by the hole of the door. Anasema aliweka mkono wake kupitia katika tundu la mlango, and my bowels, matumbo yangu, yani tumboni, kama unaweza kuwa labda uko kwenye gari kapanda juu ukasikia kama tumbo linacheza hivi. Anasema matumbo yangu kama yakacheza kwa ajili yake. Kwa hiyo unaona kwamba na ningeweza kwenda hata mlango wa 6, wa 7 mpaka wa 8 yote. Na ni pande zote, ni kulia na kushoto, ni mwanamume na mwanamke. Sasa leo hii dunia ina, na sehemu nyingine sikupata muda, anasema msiyaamshe mapenzi. Usije ukachukua picha ukaweka mbele ya macho yako. Usije ukaanza kutuma message, usiamshe kwa sababu yakiamka hutayaweza. Ndio Biblia inasema utaishia katika uzinzi na uasherati. Na ndio sababu kule mwanzo kwenye tulipoanza mstari wa kwanza anasema mstari wa kwanza anasema ni heri mwanamke na mwanaume wasigusane, ila kama kuna haja wao kugusana basi waoane. Leo hii watu hawajali ni lini mabinti zao na vijana wao wataoa na kuolewa. Wanajali tu siku atakapokuwa amemaliza degree ya 3, atakapokuwa amepata sijui amejenga nyumba ngapi, amesafiri dunia yote amerudi. Hapana. Wakati kigezo ni pale ambapo anaonekana kuwaka tamaa. Ndio maana unaacha shughuli nyingine unatimiza hii. Na Paulo anasema mimi sikuoa kwa sababu Mungu amenipa neema hiyo. Na tutakuja kuona kwamba kuoa kuna madhara yake vile vile. Madhara yake yapo. Anaendelea mstari wa 10 na mstari wa 10 na kuendelea mpaka katikati ya sura, Anaongelea kitu ambacho sasa kinaikumba kanisa na dunia kwa ujumla. Kinakumba makanisa kwa sababu kanisa sio moja, ni makanisa. Mungu ameumba, ameadhimisha kanisa moja moja. Unaposikia siku kuna kanisa moja makao makuu yake sijui yako Ujerumani, sijui yako Italia, yako nini. Hilo sio kanisa, hiyo ni serikali. Kanisa lina mchungaji na watumishi wengine ambao Mungu amewaadhimisha na kiongozi wake mkuu ni Kristo. Lakini unasikia sijui kuna na huyu anaitwa mchungaji, Biblia inasema jina lake jingine ni askofu, jina lake jingine ni mzee wa kanisa. Hao wote wanaosimamia makanisa wana jina moja. Leo hii utasikia siku kuna askofu wa jimbo, askofu sijui wa bara, sijui wa kanda. Hiyo ni serikali. Actually ni mfumo wa dini moja ya dunia, ni mfumo wa serikali moja ya dunia. Sasa sehemu hii tunayoenda kugusa ni anasema mstari ule wa 10 anasema lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asimwache mumewe. Leo hii mwanamke anaweza kaamua tu akaamua akasema nimeondoka. Au mwanaume ukasikia amefunga virago ameenda ameacha nyumba anakaa sehemu fulani. Mungu anasema hapana, nawaagiza asiondoke yote mkae. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Awe ni yeye mwenyewe au aliyetoka nje kuwatenganisha. Anaweza katoka baba na mama akasema wewe si nikoza mtoka nenda rudi nyumbani. Mungu anasema hapana, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hivi vitu vinatakiwa visemewe kwenye madhabahu kwa sababu Mungu ndiye aliyeadhimisha ndoa siku ya kwanza ya kuumba mwanamke na mwanaume duniani. Anasema mke asiondoke, anasema turudi pale, anasema lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, anasema ukishaoa na kuolewa, anasema unaweza kukaa bila kuoa na kuolewa, si kosa na unashauriwa hivyo. Ila ukisha kuingia huwezi ukatoka. Huwezi ukatoka. Leo hii ni eneo ambalo limekufa. Na fundisho la siku moja kama hili ni kama uje labda mtu amezimia ukamnyunyizia tu maji kidogo. Okay, Mungu ana miujiza yake, anaweza yale maji ya baridi anaweza yakamshtua yakamstimulate center za kwenye bongo zilizokuwa zimelala zikaamka. Lakini kimsingi uwezekano huyo mtu anaweza kahitaji apampiwe oxygen, afanyiwe resuscitation kubwa sana, afanye nini ndo anaweza karudi kwenye uhai. Kwa hiyo leo dunia na kanisa limekufa, limeoza katika maeneo haya. Na uozo wake unaanzia wapi? Unaanzia katika umri huu mdogo. Mtoto anakuwa amejazwa kila ujuzi wa dunia. Anajua fizikia, anajua chemistry, anajua biolojia, anajua hesabu zote, anajua kila kitu. Lakini hajui chochote kuhusu nafasi yake kama binti wa mdogo, binti na kijana, hajui nafasi yake kama kijana. Hajui kwamba utakapomuona pale anang'aa, anapendeza, ukataka kumbeba, si ndo nataka nifanye mke kwa kuangalia sura yake, nataka nifanye mume kwa sababu inaonekana anajua kutangaza kwenye redio. Mimi namtamani kwa sababu anajua ni mtangazaji mzuri. Ndoa sio matangazo, ndoa sio kunena. Ndoa ni neno lote la Mungu ndani yake. Ukisoma katika Wakorintho wa pili anasema msifungiwe nira. Hivi vitu yani vinasumbua dunia, vinasumbua kanisa, makanisa. Vinasumbua Wakristo. Anasema msifungie nira na mtu asiyeamini. Mtu anaenda hivi, mtu utaponaje? Ndoa itaponaje? Mtu unaenda kuoa, unaangalia sura yake. Unaenda kuolewa, unaangalia pesa zake. Unaenda kuoa, unaolewa, unaangalia cheo chake. Cheo ni dhamana, kesho na kesho kitaisha. Hivi ikitokea kesho na kesho kutwa labda akapata ulemavu wa viungo. Wakati wewe ulikuwa umeangalia miguu yake. Unaenda kuona unaoa miguu. Jamani, naomba tufike sehemu fulani ndugu zanguni. Tujue kwamba na haya mambo, ndoa zikisha haribika zinazaa madhambi mengine machafu kama ushoga. Kwa nini? Watoto watakosa malezi ya baba na mama, wataishia kwa mashoga na mamalaya au vyote.
Kwa sababu haviachani hivi. Wataenda watakuwa wavuta bangi, wavuta madawa ya kulevya. Watakwenda kuwa majambazi, watakwenda kuwa majitu makatili. Mstari wa 11. Anasema, lakini ikiwa mke ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe. Unasikia mtu anasema nimeachana na mume wangu naenda kuolewa. Mungu anasema ukiona umeshindwa kukaa basi sheria usiolewe. Kama una uwezo wa okay labda miaka 25 ukaachana naye ukae mpaka utakapozeeka. Kama Mungu atakufikisha miaka 100 usije ukajikuta umegusana na tendo la ndoa miaka yako iliyobaki yote. Anasema sasa ukiona hilo nalo ugumu sasa rudi kwa huyu wa kwanza. Yaani hakuna njia ya kutokea. Yanahubiriwa makanisani. Yanaguswa. Hapana, tungekuwa kwenye hayo makanisa sasa tungekuwa tuko tuna vitambaa, tumeshatoka jasho, tumeshakusanya sadaka tano, tumeshaimba nyimbo za upuuzi 50 na shuhuda zisizokuwa na akili. Lakini neno la Mungu, na hapa tunasoma tu tunapita juu juu. Tutakuja kuyarudia haya mambo moja baada ya moja. Anasema ikiwa ataondoka basi asiolewe milele. Ukiwa ukiondoka wewe ni mwanaume usioe milele, ubaki hivyo hivyo. Sasa ukiona huna uwezo wa kuoa na kuolewa milele, na maana usifanye uzinzi na uasherati, basi rudi kwa yule, kwa sababu kule ndiko ambako umepewa haki, kwa sababu ndio ule mwili ndio mali yako. Na mkumbuke tumetoka kusema kwenye ndoa mwili wa mwanamke ni mali ya mwanaume. Anaweza akautumia anavyotaka. Of course mali ya mtu, kwani watoto ni mali za wazazi au sio mali za wazazi? Lakini ana uwezo wa kumtumia chochote anachotaka? Hapana. Ni mali yake katika mipaka ile iliyo ainishwa, iliyoidhinishwa, iliyoazimishwa na Mungu. Amtumie, amfanyie kazi, waongee, wafurahiane, amtume, amsaidie, lakini hawezi akamdhalilisha. Kwa mfano, sasa hivi hebu tuseme kitu cha ajabu jamani. Naomba tufike sehemu fulani tuseme vitu vingine vya kutisha. Sasa hivi kuna mijadala inaendelea duniani, mingine iko makanisani, mingine iko katikati ya labda ni usuluhishi, sijui maongezi kati ya wanandoa wawili na mchungaji, sijui na baraza la wazee, kufikiria mume na mke kutenda matendo ya ushoga ndani ya ndoa. Yapo. Kwa vile wamesikia duniani wanaungua kwa uovu huo, wanajaribu nao kujaribu kuyatafutia uhalalishaji ndani ya ndoa. Kitu cha ajabu jamani. Yaani vitu vingine ni vigumu hata kuvisema. Lakini baada ya vimeandikwa humu lazima vihubiriwe. Na mtu anaweza kusema sasa hivi vinatakiwa vihubiriwe kwenye semina, kwani hao wanaofanya kwenye semina ndio wanaovihubiri? Mimi niwahi kuona semina ya mtu mmoja anaitwa sijui miti mingi. Wanaenda mbele wanaanza kufanya matendo yeye si na mwanamke fulani namna ya kufanya vitu mbele ya watu. Wanatoka katika yaliyoandikwa wanaenda kutenda waliofikiria wao yasiyohusika kabisa. Mungu anasema vile vinavyotakiwa kuitwa semina ni vitu vinavyoandikwa kwenye neno la Mungu. Na hivi vina waangalia. Hebu niulize. Kipi ni sahihi? Ni kushughulika, ni kutibu ugonjwa ambao tayari upo au kuzuia ugonjwa usitokee?
Kuzuia ugonjwa.
Kuzuia ni bora kuliko kutibu. Kwa lugha nyingine ni vizuri kuhubiria wadogo kuliko hata wakubwa. Leo hii utasikia kuna Biblia watoto, Biblia wazee, Biblia si ya kina mama. Sasa hivi kuna kitabu kinaitwa Queen James. Kitabu cha Biblia cha kweli kimoja tu duniani kwa lugha ya Kiingereza. Kinaitwa King James na ndio tunacho hapa tunakisoma. Sasa hivi kuna Biblia nyingine inaitwa Queen James. Queen yani Mfalme James na Malkia James. Ni kitabu juu ukikisoma kimewekwa zile rangi sita za nembo ya mashoga. Ni Biblia ya kina mama.
Na wanaenda wanaisoma. No, Biblia ni moja. Unaweza kusema mbona unaanza kuongelea Biblia zote? Naongea Biblia ni moja, ndiyo inayohubiria watoto wadogo, ndiyo inayohubiria wazee, ndiyo inayohubiria watu wa mamlaka na wasio na mamlaka. Biblia ni moja. Tuendelee. Tuende mstari ule wa 12. Anasema lakini watu wengine nawaambieni, na hizi hoja tutazirudia huko mbele. Bado mistari mingi. Wala si mimi bali Bwana. Wala si Bwana ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye asimwache, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume wake na mume huyo anakubali kukaa naye asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa kwa mkewe na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo watoto wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo mume au huyo mke hafungiki. Hapa dunia inatumia na makanisa yanatumia hii mistari hasa huu wa 15 kuruhusu taraka. Sio kweli. Mungu alichosema, unaweza ukawa uko kwenye kanisa, wewe labda ni mwanamume au mwanamke, unaenda kwenye kanisa umeokoka, unamwamini, unamsikia Mungu. Una mume au una mke asiyeamini, asiyeokoka. Anaweza kawa anaenda kanisani lakini hajaokoka. Anaweza kawa labda ni Muislamu. Anaweza kawa vyovyote vile lakini hana imani ya neno la Mungu. Anasema huyo ni huruhusiwi kumwacha. Labda akitokea akaondoka. Lakini vile vile anasema akiondoka bado mko katika vifungo vile vya awali. Kwa hiyo ndoa sio mtu aliyeokoka na aliyeokoka pana. Ndoa ni watu wawili waliotambulikana mbele ya jumuiya na sio lazima mbele ya kanisa. Hata ile ndoa aliyofungiwa mbele ya wazazi wa huyu au vovote vile, ile ni ndoa. Anasema mtu akiunganishwa na kahaba, hata ile mtu akilala na mwingine, anasema hao tayari wamefunganishwa katika mwili mmoja. Tayari hao, hiyo ni ndoa hiyo. Lakini je, ndoa zote ni halali kwa Mungu? Hapana, nyingine ni mbaya. Ndoa ya Mungu ni ipi? Ndoa ya Mungu ni ile ambayo imebarikiwa na neno la Mungu. Na anasema msifungie nira na watu wasioamini. Kwa sababu kesho na kesho kutwa huyu Mungu wake si shetani, atamchukua ashughulike naye, wewe utabaki umebung'aa. Lakini anasema kama anapenda kukaa, huwezi. Kuna watu wengine wanasema sasa mimi nilikuwa nimeoa mke na nimeolewa na mme, lakini sasa nimeshaokoka inabidi nimwache. Anasema hapana, huwezi kumwacha. Fanya bidii umuokoe. Fanya bidii muombee Mungu amuokoe. Kuna makanisa anafundisha hivyo vitu kwamba sasa kwa sababu umeshaokoka njoo ukatafute mme aliyeokoka kanisani. Hivyo vitu vipo, sio kweli. Kwa sababu umeshaokoka njoo ukatafute mke aliyeokoka. Hapana, Biblia inasema hata huyo asiyeokoka ni mkeo, ni mmeo. Hem, tuende katika kitabu cha Okay, tusome mstari wa 15 ambao uko unasumbua zaidi. Anasema lakini yule asiyeamini akiondoka, anaweza katoka. Kwa sababu unajua mtu ana miguu yake. Anaweza kaondoka. Sasa huwezi ukaenda tena ukamfunga kamba ukamrudisha. Kama ameamua kuondoka. Anasema akiondoka na aondoke. Ila wewe uliyebaki unabaki umefungwa katika vile vifungo vya ndoa. Aliyeondoka ni nani? Ni mwingine. Ila kuondoka kwa huyu hapa anasema hapo huyo mume au ndugu mke hafungiki. Anachokiongelea na nitakihakisha kwa maandiko na ndicho chanzo cha makanisa wanatumia mistari hii kuruhusu uzinzi na uasherati. Anasema yeye aliyefungwa na mwenzake katika ndoa akienda akaolewa na mwingine akaoa mwingine, hao ile tukio analofanya huko ni uzinzi bila mjadala mwingine wote ule. Na nitakuja kueleza maana ya mistari na ikiwezekana tunaweza kuishia hapa. Aya. Nitaangalia kama hii sura tutaikata vipande viwili. Tunaweza tukarudia sura ya 7 kwa sababu ni ndefu kidogo. Tuende katika Mathayo 19.
Tuanzie mstari wa 3. Nitasoma maandiko mengi kwa pamoja. Yesu akiongea mdomoni mwake. Hapa unaona Paulo anasema wakati mwingine anasema ni ushauri wangu na hili ni sheria ya Mungu, hii ni nini na yote neno la Mungu. Lakini Yesu anasemaje yeye kama yeye aliyetoka mbinguni na mwenye kuwaumba hao wawili? Anasema hivi. Basi mstari wa 3, Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwanza na washangaa kwamba mnaniulizaje swali wakati ninyi si Mafarisayo eh? Si ndio mnasema mnajua maandiko eh? Hamkusoma sasa. Leo hii Mungu anatuambia sisi hatukusoma. Ya kwamba yeye aliyemuumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Siku hizi sio kuna watu wa katikati. Kuna wengine ambao ni anaweza kawa mshoga akaoa akaolewa na mwanamke na mwanaume vyote vile, anasema hapana, aliumba watu wawili, mtu mume na mtu mke. Mstari wa 6 anasema hivi, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hiyo haya maeneo hayahubiriwi, yanaguswa juu juu kwa juu. Watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena bali mwili mmoja. Basi aliyoliunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hapa Yesu ametoa maelekezo kwamba wanaruhusiwa kutenganishwa. Hapana. Sasa ule mstari wa 15 kwa unaosoma kwenye Wakorintho wa kwanza unaotumika sana makanisa na watu wengi tu Wakristo wengi wanajua mstari. Wanaopenda mambo ya kuachana wanaotumiaga huo. Wakristo wanajua mstari mwingine wanaopenda sana. Mathayo 7:1, usihukumu usije ukahukumiwa. Unajua mstari mwingine wanaopenda kusema? Usihukumu, maneno mambo kama hayo. Hapana, Mungu hawezi, Yesu hawezi akasema kwamba hawa watu wasiachanishwe alafu Paulo akasema waachanishwe. Mungu angekuwa amegawanyika. Mungu ni mmoja, neno la Mungu ni hili. Mwanadamu atadanganya, mwanadamu atasema maneno yoyote yale mwanadamu anaweza kuambia kitu hivi leo, saa 5 akabadilisha akakwambia hivi, kesho akwambia vile, kesho akwambia vile. Lakini Mungu kauli yake ni hii moja. Mungu habadiliki. Mungu anaweza katokea akabadilisha sheria yake, lakini aibadilisha kwa gharama kubwa. Anamtuma Yesu Kristo anasema nenda kawaambie. Yesu anasema zamani mlisikia jino kwa jino, mtu akikupiga na wewe mrudishie, lakini anasema mimi nawaambieni msilipize kisasi. Kwa hiyo neno la Mungu ni moja. Kwa hiyo Mungu ametoka kusema alichokiunganisha mwanadamu. Naomba wewe unayekuja kwenye hili kanisa hili hapa na mimi mwenyewe nikaanza naye ongea. Neno linaloitwa taraka lifutike katika kinywa chako. Dawa ya taraka ni kukaa hivyo hivyo bila kuoa na kuolewa forever. Ndicho Mungu anasema. Anasema kama mkiona mmeshindwa kukaa pamoja, basi huyu anaweza katoka akakaa na huku na lakini wasioe na kuolewa milele. Anasema ukiona sasa hii ya kutengana milele ambapo huwezi ukashirikiana na mtu mwingine, ukiona imekuwa ngumu basi labda mtakuwa mmeshaacha kugombana sana, mtakutana tena mtarudiana. Ndicho Mungu anachosema. Anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hawa watu walikuwa wanatafuta Yesu ahararishe taraka. Wakamwambia mstari wa 7, wakamwambia je? Wakamwambia basi ni jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa mtu taraka na kumwacha? Akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Anasema sasa yupi ni mkuu, ni Musa au ni mimi nayeongea? Anasema mimi Musa alisema, mimi nimesema tofauti. Kuna vitu Musa alisema, kuna vitu Yesu akaja akabadilisha. Musa aliwaambia kwamba usizini, ukizini utakufa, utauawa. Lakini akasema mimi nawaambieni. Si Musa aliandika hivyo na alituma na Mungu Kwa sababu miguu yenu, miguu ya mioyo yenu, mimi nawaambieni yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari amezini. Hiyo sheria nimeibadilisha. Nimeifanya kali zaidi. Oh, hii ya kwako mbaya tunatafuta ya Musa. Anasema hapana, ya Musa ni ndogo kuliko ya kwangu. Anasema Musa aliwaruhusu, mimi sijaruhusu. Na Musa aliwaruhusu. Haya maandishi sitasema sana. Yako katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 na mlango wa 24. Anasema sababu aliyoiruhusu Musa ilikuwa nayo ni moja tu, ni uasherati. Kuna habari za uasherati, kuna habari za uzinzi. Ni vitu viwili tofauti. Anasema kama ni kijana, hata leo Yesu aliruhusu sehemu moja. Umeenda umemchumbia binti au binti ameenda amechumbiwa na kijana. Tutoe mfano ambao mara nyingi hauelewekagi, ni wa kijana. Kijana anatakiwa awe bikira naye.
Unaenda unachumbiwa. Wakati wa kuchumbiwa labda na mahali imeshalipwa, huyu ni mke na mume wa saa yote wanasubiri kufanya harusi, na mfano mzuri ulimpata, hakuna jambo kwenye Biblia la bahati mbaya. Ulimpata Yusufu na Mariamu. Uliwakuta hivyo hivyo. Mfano mzuri. Lakini tuseme wa kibinadamu wa sasa, alafu tutafungia hapo. Hii sura tutaendelea nayo wiki ijayo. Ni ndefu sana. Wewe ni binti ukajikuta umeshachumbiwa na mahali imeshalipwa, ukagundua kwamba kuna kijana, kuna na ushahidi kwamba tayari alikuwa na labda ana mtoto, amezaa na mke, amezaa na binti sehemu fulani. Maana huyo mwanaume sio bikira. Kwa sababu kuwa na mtoto sehemu nyingine. Una haki ya kukataa kuolewa kwa sababu umegundua kwamba kafanya uasherati. Je, ni uzinzi? Hapana, kwa sababu hamjaoana rasmi. Upande wa pili ni vile vile. Ni kijana, na kulikuwa kuna njia ya kupima, na utakuja kuona kwamba kwenye agano kwenye Wakorintho wa kwanza 7 Biblia ya Kiswahili inatumia neno mwanamwali. Mwanamwali ni nini? Ni binti asiyeolewa, si ndio? Huyo ni mwanamwali. Mara nyingi ambaye yuko kwenye nafasi anakaribia kuolewa. Na ni neno lisilotumika tena kwa sababu mabinti sasa hizi hakuna mabinti walio na utaratibu. Na sio kosa lao, ni dunia. Ni baba zao na mama zao na wachungaji wao hawajawatengeneza kuishi katika hali takatifu. Lakini Biblia King James haisemi neno mwanamwali, inasema bikra. Yaani kisheria binti akienda kuolewa anatakiwa awe ni bikra. Kulikuwa kuna utaratibu, kipimo cha kwanza asiwe na mtoto. Unasikia leo baba anataka ni wewe binti mama mdada mmoja nampenda lakini ana mtoto wake lakini anakaa kwa bibi yake. Huyo hata kama hakuolewa kwa rasmi kwenye harusi, huyo tayari huwezi kumuoa, labda kama mume wake alikufa. Au labda kama huyo aliyekuwa naye na mtoto naye hayuko hai tena. Biblia inasema mke na mume hawafungi, kifungo kinafunguka tu pale mmoja wapo anapoondoka. Yule wa pili anabaki salama. Anabaki huru. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, tutaendelea na sura ya 7. Kwa hiyo badala ya kusoma Wakorintho wa kwanza mara 16 tutafanya mara yamkini 17, au sijui unaweza kukuta kuna Wakorintho pia ambayo mlango wa 15 ni mrefu nao tutaugawa katikati najua. Kwa hiyo sio mbaya, hatukimbizani kumaliza kitabu. Tunakimbizana kumuelewa Mungu wetu. Naamini yale tuliyojifunza leo kwa kiasi fulani yanatujenga, yamkini yanatupa maswali, na nikiri kwamba sijayagusa kama nilivyotamani kuyagusa. Kwa hiyo ninaacha kiu ya kuja kuyahubiri tena kwa sababu ni sehemu ambayo Mungu anaongea mara nyingi, mara kadhaa. Lakini ujumbe wa mwisho naombeeni ninyi msiooa, msioolewa. Usije kwa kweli nisikilize, usije ukacheza na kitu kinaitwa ndoa. Unaweza kuwa hujaambiwa na mtu yoyote. Kitu cha kwanza kabisa, ngoja niseme neno la kufungia la msingi na labda nitaligusa wiki ijayo. Wewe unataka kuoa na kuolewa. Ni mtu wa kanisa Tafuta mtu mme mke bila kujali sura yake. Of course lazima uangalie upendo ulio nao ule wa kimwili. Lakini kikubwa zaidi, mmeo na mkeo mtarajiwa anatakiwa ampende Mungu kuliko anavyokupenda wewe. Na kuhakikishia ukimpata, kwa sababu anayempenda Mungu kuliko anavyokupenda wewe ni nini? Hata toka afanye uzinzi ndani ya ile ndoa. Kwa sababu atakuwa anampenda Mungu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini ukisema atakupenda wewe mwanadamu, kesho na kesho kutwa ataenda muone mwingine anayempenda zaidi. Ndiyo sio? Tafuta mtu anayempenda. Utajuaje mtu anayempenda Mungu zaidi? Utamsikia atakuwa amelisikia neno lote la Mungu na amelikubali. Nenda kamtafute anakopatikana wewe mpendwa, muingize kanisani, hakikisha analisikia ili neno la Mungu mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Ndoa yako itakuwa salama. Na inaumiza. Na inaua. Na inapasua moyo. Leo hii asilimia Kubwa ya watu wanaojiua. Wasikia fulani kaji au waliouana. Watu wanaouana walio wengi ni watu waliovurugana katika masuala ya mahusiano. Mara nyingi ya mume na mke. Ndiyo sio? Lakini sasa hilo eneo litakiwa mahubiri, yani angalau kila mwezi kutokee hubiri na usizo habari. Kwa ni hatari. Na hiyo ni kwa habari ya mwili. Rohoni ndo watu wamekufa. Wamezaa mashoga, wamezaa uchafu. Lakini neno la Mungu ni safi. Tutaishia hapa, wiki ijayo tutaendelea na sura hii. Sehemu ambayo hatukuimaliza ni ndefu, na Mungu awabariki sana. Tutafunga. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa neno ulilotujulisha leo. Tunaomba likatende kazi, likatugange wakati dunia inapita katika misukosuko. Mungu wa mbinguni, katika eneo hili nalo utuguse. Yamkini tumeshakosea Mungu, labda tumekwenda kinyume Mungu, tukawa katika kutokujua kwetu, tukakuudhi, tukajikuta tuko katika hali ambayo Mungu haikupendezi na ambayo inatuumiza. Mungu naomba ukatuonee huruma. Na wale ambao Mungu hawajaingia katika matatizo haya, Mungu naomba ukawatangulie, ukawaongoze katika njia iliyo salama, iliyo sahihi, iliyo sawa na mapenzi ya neno lako. Mungu kawaguse hata wale ambao wamo katika ndoa lakini bado ziko salama, mfalme wa ajabu. Hizo ukaziimarishe, ukazithibitishe, na hata zile zilizovunjika Mungu kazigange, na hata zile zilizokosewa Mungu ukazitengeneze kwa sawa na mapenzi yako, mfalme wa ajabu. Baba, nakushukuru katika yote. Mungu tuhudumie hata katika vipindi vinavyoendelea. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini na kupokea. Amen.